Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Kitu ambacho kipo kwa upande wa Simba tayari kwenye eneo la ulinzi, kwa maana kwa mabeki wa katikati wale tunazungumza, kuna watu ambao wameshafiti tayari. Toka siku ya kwanza Fondoh Malone anasajiliwa na Simba, amekuja hapa amecheza. Sehemu ambayo amepata faida zaidi ni kucheza na Enoch Inonga, na mara baada ya kucheza pale ni tayari kama timu ambayo ni tayari kama muunganiko ulikuwa katika asilimia kubwa zaidi. Sasa angalia toka Enoch Inonga akosekane, na Simba inakuwa anapata tabu sana kwenye eneo la nyuma. Tunazungumza Fondoh Malone na ubora hali ya juu, lakini ukijaribu kuangalia kiukweli tu Fondoh Malone bila uwepo wa Enoch Inonga huwa anatia huruma zaidi kwenye pitch. Angalia katika siku ya jana alivyocheza dhidi ya Mtibwa Sugar, makosa ambayo aliyafanya katika goli la kwanza ambalo alifungwa na Mateo Anthony alikuwa ni makosa yake yote, ni kuweza kujiamini, lakini pia alikuwa hajui mazingira ya uwanja wa Manungu upoje, na pale ilikuwa ni kitu muhimu zaidi cha kufanya ni kuweza kutan au kuweza kupiga chenga kuelekea katika position ya upande wa Mohamed Hussein, lakini sio katika position ambayo ya katikati. Sasa angalia jana kwenda kupoteza, lakini vivyo hivyo katika mpira wa pili ambao Mateo Anthony anakuja kushinda. Angalia, yes, mistake hajafanya peke yake, lakini yeye alikwenda kushambulia. Kennedy Juma yupo nyuma na Mohamed Hussein alipanda juu, lakini mwisho wa siku nakuja kuangalia mara baada ya Mateo Anthony kuanza kukokota ule mpira, angalia engo ambalo kwa nao Juma Luzio kule na Kennedy Juma, licha ya kutomfikia, angalia Kennedy ana speed licha ya kuwa katika eneo la nyuma, so anakwenda tena kuruhusu goli la pili. So nafikiri kwangu mimi ukijaribu kuangalia kwenye partnership ya Henock Inonga na Fondoh Malone ni kitu ambacho kipo pure zaidi ambacho kinaleta manufaa ndani ya Simba. Kwa hiyo kusanyana kwa mmoja hapo hapo aweza akawa Fondoh Malone au Henock Inonga ni changamoto. So nafikiri
Cheza Shomari Salum Kapombe, unagongwa maridadi, mna nafasi kwa Simba. Kibu Dennis Prosper anamwaga Majalo ndani, nafasi chuma ya kwanza. Hawa ni Simba wa namna gani? Aitanguliza ikano tu ya mchezo, akifanya tapin ya viwango kweli kweli. Mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni anaunguruma. Mashabiki sasa wanachizika. Potea na watu wasikuone. Ilipambana tena Baleke, pasi moja mwanana, moja mbili tatu, namna gani? Oh, fanya save ya maana kweli kweli, tena mtu wa pili. Onana. Yes. Mwamba kweli kweli. Ni miongoni mwa Wakameruni ambao wamepata nafasi ya kucheza Simba. Alifanya kazi kubwa kweli kweli kutokana na Zimbwe Junior anacheza na mlinda mlango wake Ali Salim Khator. Unaguswa utamu sana upande wa pili. Maridadi mno Che Malone Fondoh. Mambo yana mambo, yapoteza umiliki wa mpira, nafasi kwa Mtibwa Sugar. Oh, nice goal. Yes. Mateo Anton Simon anafungua akaunti ya mabao kwa Mtibwa. Mazonge na mauzauza yale. Haya, nafasi nyingine ya dhahabu. Mateo Anton Simon. Simon. Simon! Mara zote wanasema chozi la mwenye haki huwa halikosi majibu mbele ya Muumba. Mateo Anton Simon aliwakokota, akawakokota, akawakokota na tena akaweka bao la pili kwa Mtibwa Sugar. Kule mtaani anasema amefunga, amefunga tena na harusi. Angalia mlinda mlango Ali Salim alichokwenda kukifanya. Mateo Anton Simon akamwambia njoo, njoo, njoo tena kama kutamu, akauweka kubaya ule mpira. 2-2. Unagusa utamu sana ule mpira tena, bado Chama Clatous Chota Chama yalipambana tena, Shomari anaweka mtungi ndani kule, mchezo na kichwa bado Baleke Fabrice Luamba Ngoma Miquissone Luis Jose Miquissone anajaza mpira mzuri Chama.
Bana, nilitaka kukukumbusha namna ambavyo goli la kwanza la Mtibwa Sugar ambalo lilikuwa limefungwa na Mateo Anton. Mpira wa mwisho kutoka katika klabu ya Simba ulikuwa kwenye miguu ya Fondoh Malone, ambaye mimi binafsi kwa lile goli niliamini kwamba alikuwa ana ile confidence iliyopitiliza.
Malone, yeah.
Unajua ameanza vizuri ndani ya ligi kuu, ameanza vizuri ndani ya klabu ya Simba katika michezo ambayo amecheza kadhaa kwenye pre-season, lakini ukiangalia pia performance yake kwenye ngao ya hisani, watu wengi walikuwa wanamsifu Fondoh Che Malone. Nadhani ile confidence ilikuwa imepanda zaidi, na ndio maana hata katika goli la jana unaangalia Mateo Anton anakwenda kuupoka mpira kwenye miguu ya Fando, then anakwenda kufunga goli.
Kabisa. Na hapo confidence, lakini pia hata kwenye ujue upande wa benchi la ufundi likiongozwa na Robertinho. Ujue Robertinho hapa na misimu takriban miwili kwenye ligi. So kila kiwanja huwa ameshakipitia kulingana. Kwa sababu nakumbuka mechi ya mwisho Simba alikwenda kucheza kule, Robertinho alikuwepo. So alikuwa anajua mazingira ya uwanja wa Manungu upoje. Kwa hiyo hata wachezaji ambao wanasajiliwa wapya kama Fondoh Malone, kwa maana kwamba ukipata mpira kwenye zoni yako lazima uweze kuwa makini, usikae na mpira, usipige chenga katika eneo la nyuma, kwa sababu mazingira ya uwanja yenyewe hayaruhusu.
Ndio.
Angalia jana alivyokuwa ana relax, anadhani ni kama uwanja wa Chamazi, sio, au uwanja wa Taifa, lakini mazingira yaliyomtokea pale ni kitu ambacho cha kushangaza zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye siku ya jana nafikiri Fondoh Malone amekosea, lakini kuna upande mwingine ambao mimi nauona kwa Mohamed Hussein na Shomari Kapombe.